Ustaz wetu mpendwa analo swali lake lizuri kuhusu zaka. Karibu.
Kama hamjambo. Nilikuwa naulizia kuhusikana na mambo ya zakatul mali. Mathalani, mtu umeweka pesa yako kwa nia labda ya kununua labda sehemu, mathalan tuchukue kama milioni hata 30 au milioni 40 juu ya kununua sehemu. Je, hiyo sehemu unaitaka ni ya inaweza ikawa gharama juu ya hizo kidogo au hizo. Je, hizo pesa na zenyewe maadamu haujanunua ile nafasi zinatolewa zakatul mali au hizo zinakuwa hazimo?
Naam, zaka inatolewa kiweka pesa zako kwa malengo tofauti ya kimsingi yanayokubalika, zikafanya mwaka zile pesa na zinaenea kiwango cha kutoa zaka. Grama za fedha 595 ni sawa na milioni 4,700,000 na uchafu za marundi. Zikikaa sehemu mwaka ukaenea, unazitolea zaka. Qala subhana, anasema litakasika, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, wale ambao wanarimbikiza dhahabu na fedha hawazitoi zaka, hawazitolei zaka, wana adhabu kali. Kwa hiyo hizo pesa na zenyewe zinachukuliwa kwenye hukumu ya dhahabu na fedha, unazitolea zaka. Zikizidi hapo, mimbabi au la uzitolee zaka. Zichukue pesa zako hizo, kama zishafika milioni 30 kama tulivyosema, zigawe vipande 40, toa kipande kimoja. Na hata zikiwa ni malengo ni kwa sababu ya kununua parcel, hizi pesa zangu naziweka ninunue nyumba, zikafanya mwaka, unatoa zaka. Sheikh, watu wazingatie ya mambo. Watu wanalimbikiza pesa zao ndani, hawataki kuzitolea zaka wala hawataki kuuliza. Bali acha hilo jambo la kidunia. Hata ikiwa kwamba unaweka pesa zako ili uende kufanya hija, zikafanya mwaka, utatoa zaka Sheikh. Sasa useme hapana, nikitoa zitapunguka, sitafanya hija. Unatoa zaka. Zaka inatangulia hija. Zaka imfaradhisha kabla ya hija na ni ibada inatangulia hija. Hata umeweka pesa zako mahari, au mwanamke anaomba hela nyingi bana, dala 2,000 ukachanga changa pale dala 2,000 ukizivunja ni nyingi, zishafika kiwango cha kutoa zaka, unatoa. Sawa. Ibn Uthaymeen rahimahullah kwenye Sharh Mumti' kwenye juzu ya 6 karatasi ya 29 anasema eti pesa ambazo uliziweka kwenye account kwenye benki au fi sanduq au umeziweka nyumbani, uziweka zako kwenye kesi yako, min ajli an yashtariya biha daran lisukna au yaj'alha sadaqa fahiya la tazidu lak lakin la shak anna fiha zaka. Pesa ambazo umeziweka ndani kwenye benki, kwenye account au kwenye sanduku, kwenye kesi, kwa sababu ya kununua nyumba au kwa sababu ya mahari, japokuwa hizo hazina faida, huwa hazileti faida, kwa sababu ukichunguza zaka ni katika zile pesa ambazo ndani kuna faida, zile pesa ambazo zinakuwa zinazidi ndio zaka inaguswa humo. Lakini hizi ambazo uliziweka ndani, japokuwa kuna faida, zina zaka na zenyewe zina zaka. Bali tuzidishe ni kwamba mali yako au pesa zako, hata uwe umemkopesha mtu pesa zinaenea kiwango cha kutoa zaka, akakaa na zile hela zako mwaka mzima au miaka mitatu, utatoa zaka kadiri ya gisi miaka hela zile zimekaa kwa yule tajiri, kwa yule mwenye ulimkopesha. Watu watanabai, kuna wakati mtu anakutana anaenda kumwekesha, anamkopesha mtu mapesa yake, hatoi zaka. Utatoa zaka Sheikh, lakini sharti, pako sharti, sio kila mkopo ukimkopesha mtu utazilipia zile pesa zako zaka. Ikiwa umemkopesha mtu tajiri, mtu mwenye kuna uwezo wa kuzilipa, ukimkopesha pesa zinaenea kiwango cha zaka, siku atazikupa ndio utatoa zaka kiasi ya ile miaka ambayo zile pesa zimekaa kwa ule mtu. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah kwenye Sharh al-Mumti' anasema wa in kana ala musirin badhilin fafihi zaka kulla sana. Wa in kana ala musirin badhil fafihi zaka kullu sana. Ikiwa kama umemkopesha mtu mwenye wepesi wa kutoa zile pesa anazo, basi utatoa zaka kwa kila mwaka. Kama nizo milioni 30 umemkopesha mtu akakurudisha baada ya miaka 3, utapiga hesabu ya kila mwaka katika miaka 3 utoe zaka. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, wasahih annahu tajibu zaka fihi kullu sana. Sahihi, ukimkopesha mtu zaka ni wajibu utoe kwa ile pesa ambayo ulimkopesha kwa kila mwaka. Idha kana ala ghaniyin badhil, ikiwa ni kwa tajiri mwenye kutoa. Lakini ikiwa utamkopesha mtu ambaye ni maskini, akikurudisha pesa zako hata ziwe nyingi, hautatoa zaka. Au mtu ambaye ni mbanizi, halipagi deni, hautatoa zaka. Lakini ikiwa ni tajiri mwenye anajua atalipa, anazo, umemkopesha mtu pesa akatengeneza nyumba labda milioni 30, labda milioni 40, siku atakulipa utatoa zaka. Wakati gani wa kukulipa? Kwa sababu ndio uko nazo. Ibn Uthaymeen anaendelea anasema fa in adda zakata qabla qabdhihi liyastariha falahu dhalika. Hata ukitoa zaka hajazikulipa inajuzu kama uko nazo ukazitoa haja kuzikulipa, ukasema hizi ni zaka za zile pesa zenye mlipaga, siku atazinipa sitakuja tena kutoa zaka, inakubalika. Lianna taakhiraha min babi rukhsa wa tashil, kwa sababu kucheleweshea uzitoe wakati utakapolipwa ni katika kurahisishia, lakini ukiwahi kutanguliza wewe mwenyewe unaruhusiwa. Kwa hiyo zaka ina maneno marefu, watu watanabahi kwayo. Kwa hiyo watu ambao wanarembikiza pesa zao ndani zikafika grama ya fedha 595 au ya dhahabu 85 wamewajibika kutoa zaka. Hili liwafikie watu wengi wameshafikia kiwango cha kutoa zaka lakini hawatoagi. Wallahu a'lam.